Bismillahi rahmani rahim. Karibu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, tunaanza somo lingine linalokwenda kwa jina la Biashara Isiyododa, ikiwa ni sehemu ya kwanza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mpendwa mfuatiliaji wetu wa chaneli hii. Kuna swali naweza kujiuliza, au wewe kama wewe pia waweza kujiuliza swali hilo ukijiambia kwamba ninaanzaje biashara yangu mwenyewe? Kabla ya yote, tukuletee hatua 7 ambazo ni nzuri za kuanzisha biashara yako pamoja na kazi yako. Lakini katika mfululizo wa masomo yetu haya yatakwenda kwa jina la Biashara Isiyododa. Lengo ni kuleta uboresho katika biashara na kipato chako. Hivyo fuatilia mafunzo yetu haya hadi tamati. Mpendwa, ikiwa ni mara yako ya kwanza kusikia sauti hii, basi usisite kusubscribe na kushare mafunzo yetu kwa wengine ili na wao wanufaike na masomo yetu haya, kwani ukifanya hivyo utakuwa umetunga mkono kwa kuendeleza kufanikisha na kunufaisha mengine mengi katika mafunzo yetu haya. Hatua ya kwanza ni kwamba mpendwa wangu, kama unaanzisha biashara yako, ushauri ni kwamba zingatia bidhaa na usizingatie huduma. Ikiwa huduma yako ni nzuri lakini bidhaa sio sahihi, hakika utafeli na hautopata mafanikio, na mwisho wa siku utahangaika mbali na mbali ukidhani kwamba kuna mkono wa mtu unayechangia katika swala zima la biashara yako kwenda vibaya. Namba 2, badilisha shughuli zako za kupendeza biashara au za kupendezesha mapambo yako, lakini biashara unaisahau. Ikiwa utakuwa na kazi ya kupamba duka, kupamba bidhaa, lakini biashara hujaiboresha kuwa mfano wa biashara, bila shaka utaihisi kuna mkono wa mtu unakutendea ndivyo sivyo. Namba 3, jifunze namna ya kuwekeza. Ukiwekeza katika mazuri, hakika utavuna mazuri. Namba 4, zingatia kusimamia na kukuza mradi wako na usifanye kila kitu peke yako. Hii inatushauria kwamba hakikisha uweze kuwa na kundi la watu litakaloweza kuwa na mchango mkubwa katika swala zima la kuendesha biashara yako. Ukiangalia hatua ya 7, fanya kazi yako na kuunda timu ambayo itajulikana katika swala zima la kuendesha biashara yako bila kuwa na kasoro yoyote wala mapingamizi yanayopatikana katika timu ambayo utakayoweza kuitengeneza. Namba 6, rekebisha ratiba yako vizuri. Wapo ambao wanafungua biashara kuanzia saa 3, saa 4, na ili hali mteja anahitaji huduma kuanzia saa 1, saa 1:30, wewe unakuja kufungua duka lako saa 3, saa 4, tayari umeshakimbiza wateja na hatimaye kuanza kulalamika ya kwamba biashara yako haiendi vizuri na haiendi vyema kama ulivyokuwa ukitarajia. Mwisho wa siku na kuhangaika kutoa pesa nyingi ukidhani kwamba kuna mkono wa mtu unasababisha biashara yako kwenda kombo. Nukta ya mwisho na ya 7, tumia fursa ya teknolojia. Wengi wanatumia njia za zamani kiasi kwamba wanasahau kutumia njia ambazo ni za rahisi zinazokwenda na teknolojia. Hivyo nakushauri, kama kuna mahesabu, kama kuna bidhaa unanunua kwa njia za kawaida na kuna uwezekano wa kutumia teknolojia ili kuboresha biashara yako kama matangazo na kama vile rasilimali ambazo unaweza ukazipata kupitia teknolojia, basi unapaswa kutumia njia hiyo ili kuboresha biashara yako. Kwa ushauri ambao tulikuelekeza hapo juu ni kuhakikisha ya kwamba mambo yote utakayoyafanya kufuata ushauri huo, bila shaka utafikia natija iliyokuwa nzuri na hatimaye kuweza kupata mapato ambayo ni yale uliokuwa ukiyategemea. Mpendwa, ukiangalia katika Suratu Dhariyat aya ya 56 mpaka 57, pia Mwenyezi Mungu anatusisitiza swala zima la kujishughulisha na kufanya biashara, aidha ujasiriamali. Tukiangalia kwamba anasema hakika mwanadamu yampasa ahangaikie riziki yake na kutoa juhudi za maendeleo kama alivyoamuriwa na Mwenyezi Mungu, kwani Mwenyezi Mungu huzibariki jitihada hizi. Rejea katika Suratu Dhariyat aya ya 56 mpaka 57. Mpendwa wangu, ilikuwa ni ushauri, lakini mafunzo haya na dua hizi na amali za kiroho na vile vile tutatumia miti shamba kwa mujibu wa dini.
Ambayo kwa kutumia kufuatilia chaneli yetu hii utaweza kufahamu namna ya kuzuia chuma ulete katika biashara, kusafisha mwili kabla ya biashara, kulinda sehemu ya biashara, kuimarisha mwili katika biashara, kuongeza mauzo na bidhaa za dukani na kiwandani. Vile vile utaweza kufanya dua za mafanikio katika biashara yako, na aidha utaweza kufanya dua na amali za kuvuta wateja sehemu ya biashara yako. Mwenyezi Mungu ndiye kimbilio letu, kwani hiyo mafanikio yote ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa kutumia misingi imara ya kiimani na itikadi thabiti. Mafunzo haya ni mojawapo ya natija ya kukuletea mafanikio. Basi usiache kuendelea kufaidika na masomo yetu katika chaneli yetu hii. Anayemwelekeza mwingine kwenye jambo jema, tambua ya kwamba Allah atamlipa mema mfano wake. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tutaendelea katika somo lijalo, ni namna gani ya kuweza kusafisha mwili kabla ya biashara, na ikiwa una tatizo lako wewe mwenyewe mwilini utafanya nini ili uweze kuboresha biashara yako na nuksi kuondoka. Lakini kama utarejea masomo tuliyoyaeleza katika kipindi cha hapo nyuma, namna gani utaondoa nuksi katika mwili wako, basi utaweza kufuatilia somo hilo ili kuweza kuhakikisha mwili wako uko sawa, unaondokana na nuksi, ili biashara yako unapoianza au unapoendeleza biashara yako na kufuata maelekezo ambayo tunayokwenda kukuelekeza, utaweza kuona matokeo chanya, na Mwenyezi Mungu ndiye mweza wa kila jambo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.